KMC Complex ambako unakwenda kuwaka moto kati ya KMC dhidi ya Ken Gold, mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya 4, ikiwa ni mchezo ambao unapewa nafasi kubwa kuwa na ushindani kutokana na matokeo ya timu zote mbili. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili, na miamba hiyo ikiingia katika dimba hili tayari pengine kusaka pointi tatu muhimu, hasa ikizingatiwa michezo yao ya mwisho wakipoteza, ambayo unaweza kuiona hapo, na timu zote tayari zimeshashuka dimbani mara mbili, hii ikiwa ni raundi ya 4. Ni jambo la kusubiri na kuona nani ambaye atafufua matumaini ya kuendelea, ambao utaamua nani anaondoka na pointi tatu muhimu. Ni jambo la kusubiri, lakini pia vile vile wakizihitaji pointi tatu muhimu. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizo zimekwisha anza. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka, karibu sana tusishuhudie hizi dakika, nani ataibuka na ushindi katika dakika hizi. Lakini ni mwamuzi anasema bado hainaingizwa majalo nyingine ndani kwa cheza vizuri kule, defender ule ni Asanga, lakini bado nafasi nyingine Ken Ali Mwambungu weka ndani kule, kona. Pasco nyanyuliwa juu juu huku Hasima weka ndani, kuna namna gani? Namna gani? Ilikuwa nafasi ya wazi kweli kweli. Tizama Hans Masudi alivyoweka ile kwa nafasi nzuri kwa Ibrahim Elias, ikiwa tena nyingine tena kwa Fredi Redemptus Mussa, kibendera kiko juu, fanywa madhambi na ni free kick kuelekea lango la Ken Gold, kwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Tizama alikuwa akiambamba kwenda kufanywa madhambi, ni faida kwa KMC. 1 2 3, anaingiza ndani huku, lakini kwenye kamba. 1-0, 1-0. Redemptus Mussa ana assist moja akiandika bao la kwanza kwa KMC. Tizama, iliingizwa free kick ile, mlinda mlango akashindana nao mpira uliokajaa kimiani. Tizama hiyo hapo, nilisema hapa kwa wapigaji wazuri wa mguu wa kushoto tunaweza kuzungumza mengine. Mlinda mlango Custom Hagama goal, lakini wapoteza sasa, nitanguliziwa huku Austin, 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 eka nafasi nyingine kwa namna gani? Namna gani? Lakini ni offside, offside, offside. Mwamba Redemptus Mussa. Austin alikuwa na nafasi pia ya kuingia ndani, lakini akatoa pasi kwa Mwamba Musa. Redemptus Mussa, Kenny Ali Mwambungu anapenyeza ndio kwa Atul, nafasi nyingine kwa KMC, lakini kwenda kunyaka linda mlango Custom Hagama. Lakini wakati huo kuna bila shaka ni Ambokisi Mwaipopo. Ibrahim Elias 1-2 hiyo. Ibrahim Elias ingiza majalo ndani kule, ndani kule, chuma cha pili namna gani, mkoa kule vizuri sana Asanga Stallone. Ilikuwa nafasi nzuri kwa KMC kuandika bao la pili. Austin Ajo alikwenda kuparaza, lakini mlinda mlango alihangaika kutoa. Asudi. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika dimba hili la KMC jijini Dar es Salaam.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
KMC wakichomoza na ushindi wa bao 1-0 hadi hivi sasa, wakitangulia kwa ushindi wa bao 1.
KMC 1,
Naam, dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo zimekwisha anza. Ligi Kuu NBC msimu 2024-25, KMC dhidi ya Ken Gold. Karibu sana. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka. Naam, dakika 45 Za kipindi cha pili ndio hizo zimekwisha anza. Ligi Kuu NBC msimu 2024-25, KMC dhidi ya Ken Gold. Karibu sana. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka. Kadi ya njano mwamuzi shaitoa, onyeshwa kadi ya njano, bila shaka ni Abdallah Masudi. Hiyo hapo walikwenda kukita kwa Pasco Musa, kuingizwa nguvu mpya, inaingizwa ndani kwenda kwenye kamba nje, ulipimwa mkwaju wa nje. Yeye kutoka Burundi, Hamadi Nasoro. Hamadi Nasoro kachezewa ndivyo sivyo na ni foul. Tazama hiyo, Hamadi Nasoro alikuwa anajaribu kuondoka, lakini akaenda akachezewa ndivyo sivyo na Jean Zimana. 1 2 3, Ibrahim Elias inaingiza ndani kule, cheza vizuri kule, save nzuri hiyo, kona. Muhagama fanya save nzuri hiyo hapo, ndo alikwenda kufanya save Kasa Muhagama. What a save! Nyanyua mpira juu kwa kinajibiwa huku na Nixon, rejesho tena na Mwaipopo. Na dakika 90 zimekamilika katika dimba ila KMC Complex, mchezo raundi ya 4 NBC Premier League.